E bwana, moja kati ya stori ambazo zina make headline kwa sasa ni Mtume Boniface Mwamposa na Mtume na Nabii Nicolaus Suguye kwa mara ya kwanza wameweza kuunganisha nguvu kuweza kuiombea klabu ya soka ya Simba iweze kutwaa ubingwa wa klabu barani Afrika, yani waweze kuchukua kombe la vilabu barani Afrika, ambapo fainali hiyo itachezwa tarehe 25 ya mwezi wa 5 pale katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar dhidi ya RS Berkane kutoka pale nchini Morocco. Sasa unaambiwa vitu ni vingi sana, kila nabii kwa muda wake, yani Mwamposa kwa muda wake na nabii Nicolaus Suguye kwa muda wake, waliweza kutoa unabii katika mechi hiyo itakavyokwisha. Lakini kwanza kabla ya yote ni kuombe uweze kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Bongo Complex ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Lakini vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare, utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa. Na nukuu, Mtume na Nabii Bulldozer Mwamposa aliweza kusema, swala hili ni la kitaifa. Ingekuwa Simba anacheza na timu ya ndani ya nchi nisingetoa unabii, lakini tukifikia hatua tunatetea maslahi ya taifa, ngoja nitoe unabii. Simba atafika mbali na atachukua ubingwa. Hayo yalikuwa maneno ya Mtume Bulldozer Mwamposa. Lakini Mtume na Nabii Nicolaus Suguye naye kwa upande wake aliweza kusema, naiona Simba mbali, Simba haikamatiki, Simba inafanya makubwa barani Afrika, Simba inaleta heshima kwa taifa, na Simba itakuwa timu ya kwanza kuleta kikombe cha Afrika. Bwana, hayo yalikuwa ni maneno ya Mtume na Nabii Nicolaus Suguye. Na wananzengo wamezungumza vitu vingi sana. Kila mtu ameweza kutoa maoni yake, yeye kwa upande wake anaonaje hivi na hivi, mambo yamekuwa mengi zaidi. Watumishi wa Mungu wanaingilia. Unajua mpira wa Afrika una vitu vingi sana, yani imani huwa zinachukua nafasi kubwa sana kwenye kuutawala mpira ama mchezo wa soka hapa barani Afrika. Na amini usiamini, ndugu yangu, usipozihusisha hizi imani basi utapata matokeo kwa shida sana. Tunashuhudia hata kwenye ligi ya ndani mambo ya ulozi nini na nini. Sasa Simba wao wameamua kutumia nguvu ya Mungu katika fainali hii. Kama walianza na Mungu kutoka robo fainali wakaenda nusu fainali, kutoka kuweza kuwatoa Al Masry na kuweza kuwafunga Stellenbosch ya South Africa. Sasa hivi Berkane haitoshindikanika kabisa. Na Simba unaambiwa mtu ambaye alimfunga goli chache zaidi kwenye viwanja vya nyumbani ni Stellenbosch, na sasa hivi amezamilia kupeleka ubaya ubwela hadi katika uwanja wa New Amaan Complex huko Zanzibar. E bana, hii imekaa poa zaidi na inatisha ile kinoma noma, yani mwanangu. Fanya uweze kusubscribe channel yako ya Bongo Complex ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Kumbuka hii ni Bongo Complex Media.